Tukiwa bado tunaangazia michuano ya Afcon, lakini pia tukiwa tunaangazia dondoo za michezo ambazo zinaendelea kutokea leo. Michuano ya Afcon hatua ya 16, mchezo wa kwanza tutaushuhudia wakicheza timu ya taifa ya Angola dhidi ya timu ya taifa ya Namibia. Ni wachezaji wawili ambao wanacheza ligi ya South Africa, Peter Shalulile na Lodi Kazapua ambaye ni mlinda mlango wa Chippa United inashiriki ligi kuu pale nchini Afrika Kusini maarufu kama DStv, wakishuka dimbani kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Angola. Mchezo wa kwanza huu unaenda kutimua vumbi hatua ya 16 bora. Nipo na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye nimekuwa naye bega kwa bega mpaka hatua hii tangu ilipoanza safari ya makundi kunako michuano hii mikubwa barani Afrika, Afcon. Nipo naye Benedicto Misana. Beni, mchezo wa kwanza unaenda kushuhudia ukichezwa hatua ya 16 bora, Namibia dhidi ya timu ya taifa ya Angola. Mchezo Beni, kwa ujumla utakuwa wa namna gani? Utakuwa wa aina gani? Na pengine tutegemee radha tofauti na radha ya makundi ambayo tumeona timu hizi mbili zikicheza katika hatua hiyo katika kiwango bora. Maana kufika katika hatua hii maana yake umeonyesha ubora katika hatua ya makundi.
Ni mchezo mwingine ambao una ladha ya ukubwa kwamba ikifika hatua ya 16 bora lazima ushindani utaongezeka kidogo na lazima ushindani utakuwa ni zaidi ya ule ambao ulikuwepo kwenye hatua ya makundi, kwa sababu asilimia kubwa hatua ya makundi watu wanaangalia point 3 au alama moja, kwamba mechi imekuwa ngumu sana, basi tuondoke na alama moja tutuboost.
Naam. Okay.
Na lakini ukitazama hatua ya 16 bora ni unafungwa nje, yani unafungwa hata goli moja unatoka. Unaona, sare mnaenda hatua ya penalti kisha mwingine ya na huko hatua ya 16, na huko hatua ya 16 hakuna cha best loser, kwamba ukipoteza utapita kwa best loser kama ambavyo Namibia wao waliingia kwa nini, kwa best loser.
Naam. Maanake ni mchezo mmoja ambao unaamua nani aondoke. Hakuna change ndani wala nini. Besi Ruza, naam.
Umeona? Kwa hiyo sasa kama wanalifahamu hilo, basi test ya mchezo inabidi ibadilike kuanzia eneo la ushindani mpaka eneo la nini, la uhitaji wa mchezo wenyewe, kwamba iwe mechi ya kimkakati.
Okay.
Haijalishi tumecheza vizuri au tumecheza vibaya, kinachohitajika hapa ni ku maintain ushindi dakika 90, kwamba tumepata bao moja, tumepata nafasi moja, hiyo hiyo tuitumie, turudi kama tunarudi ku defense, turudi to defense.
Naam. Na
Yani ukifika huko lazima ucheze kama Taifa Stars walivyokuwa wanacheza tu ya makundi, kwamba dakika 45 wanashambulia, dakika 45 wanakuja kulinda.
okay.
Kwa hiyo hii system ndio inabidi itumike kwa timu ambazo tayari zimeshafika hatua nini, hatua ya makundi.
Ambapo kwa vyovyote vile lazima apatikane mshindi, aidha kwa njia ya penati.
Kwa sababu yes, kwa sababu huku kila yani vyote vile, yani liwe jua au iwe mvua, lazima mshindi apatikane, iwe usiku au mchana, lazima mshindi apatikane wa kwenda hatua ya robo finali ambayo tunasema ni nane bora. Kwa hiyo hilo kitu anakijua, lakini kwa Angola wao sio, hawakumaliza kinyonge kwenye kundi lao, kwa sababu wao ndo walimaliza wakiwa vinara, walicheza mechi na ya walishinda dhidi ya Mauritania bao 2, wakampiga nani?
Naam, makundi. Naam.
Yes, Burkina Faso ya wakampiga goli 2-0, wakaja wakadraw na Algeria.
Burkina Faso mechi ya mwisho.
Maana yake ni kwamba ni timu ambayo ilikuwa na uwiano mzuri wa matokeo.
Alama 7 kwenye kundi si haba.
Alama 7 kwenye kundi sio haba. Ni wao na Mauritania ndio walipita. Algeria wakashuka. Burkina Faso naye alipita kwa best loser kama sikosei. Umeona? Kwa hiyo ni mchezo ambao unakwenda kutoa uhalisia wa kile ambacho hizi timu zote mbili zilikuwa zinakifanya kwenye nini, hatua ya makundi, kwamba Namibia alikuwa kwenye kundi lake, nadhani ni kundi D lile.
Naam.
Alikuwa ni kama msumbufu tu, ni kama kiungo, yani msumbufu, alikuwa anasumbua sumbua. Lakini kumbe kwenye kusumbua dakika za mwisho anasumbua watu wote kwenye kundi na anapata nafasi ya best loser, anaenda hatua ya nane bora akiwa na alama zake 4.
Anasumbua wote wote kwenye kundi. Naam.
Kwa hiyo ni mechi nyingine ngumu na ni mechi ambayo ya uhitaji, na ni mechi ya kwanza ambayo sasa itakuja kutoa taswira halisi kwamba nani alikuwa bora tu ya makundi na nani hakuwa bora kwenye nini, kwenye hatua ya makundi, au nani kama nani alibahatisha.
Au kuna wengine wameenda kwa bahati. Hivi kuna tunaweza kusema kwamba mtu aliyemaliza nafasi ya pili, nafasi ya kwanza anaweza kaonekana amebahatisha katika hatua hii kulingana na hatua.
Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa bahati. Bahati inahitajika sometime kwamba unaweza ukacheza.
Hivi hapo hapo hivi bahati inaweza ikaja kama hauna maandalizi mazuri na hauna project nzuri ambayo imekufanya uendelee kusurvive,
Yani bahati ni surprise package, yani ni surprise tu inatokea.
au kama ndio inakuwa kama upepo fulani umetembea.
Umeona? Kama yani kama upepo umekutembelea hivyo, uje kutembea siku, yani unatoka hapa unaokota hela. Kwani wewe una taarifa kwamba kuna hela au wewe unajiandaa kwamba unaenda kuokota hela?
Siku adimu sana hizo zinatokeaga mara moja moja.
Umeona? Sasa bahati sometimes inaweza ikanani, lakini kwa hizi timu zote mbili bahati ni kudondoka kwa Namibia ambaye alipita kwa best loser.
Naam.
Ya kwa nini aseme mataifa mengine lakini awe Namibia. Kwa hiyo Hicho ndio kitu ambacho kipo, lakini kingine ambacho nakiona ni mataifa ambayo hayaimbwi sana, yalikuwa hayaimbwi sana kwenye AFCON hizi yanakwenda kukutana.
Naam.
Ukitazama Angola wana kizazi ambacho majina yao labda yani hawasikiki kiufupi kwenye industry ya mpira.
Okay.
Sasa wachezaji wanaocheza nini kwenye soka la kulipwa, na asilimia kubwa nao wanaocheza kwenye ligi kubwa, lakini majina yao hayafanyi vizuri kama ambavyo pengine labda tunawazungumza kina Mo Salah, tunazungumza kina Victor Osimhen, tunazungumza kina nani Sadio Mane wakati Toko Ekambi wale, labda tunazungumza wakina Shalulile ambao Afrika ukiwataja tu shambuliaji hatari watakwambia ni Peter Shalulile, utawataja na kina Pesta wale, si umeona?
Naam. Naam. Sadio Mane. Naam. Okay. Peter Shalulile anayefanya vizuri.
Kwa hiyo hiyo ni ndio kacha hizi timu zote mbili, japokuwa Namibia wao wana Peter Shalulile ambaye tumemtaja na alikuwa bora sana kwenye mchezo sasa, mchezo wao dhidi ya Tunisia ule ambao walimpiga Tunisia, mchezo ambao walikuwa bora sana, si umeona?
Naam. Naam.
Kuna mmoja kati ya nafasi alitengenezewa yeye, singekuwa labda nini nanili tu papato za hapa na pale, ningekuwa tunazungumza ya kufanya jambo Mamelodi Sundowns.
Papatu papatu za hapa na pale. Alikuwa anataka kufanya kile ambacho anakifanya akiwa na Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo kiufupi ni taifa ambalo ni mataifa mawili yanayokwenda kukutana yakiwa hayazungumzwi kwenye nini, kwenye mpira wa Afrika kwa sasa hivi ngazi ya mataifa.
Na ukiangalia timu hizi mbili tangu zimekutana mwaka 1998, mchezo wao wa kwanza walikutana, waliweza kulazimishana sare ya goli 3-3.
Yeah.
Mara ya pili walikutana mwaka 2009 na mara ya tatu mwaka 2011, lakini pia katika michezo yote mitatu Beni ambayo wamekutana hakuna timu iliyoshinda.
Yeah. Ilipata ushindi. Yeah.
3-3, 0-0 ikaambatana na 2011 0-0.
Zama zinabadilika. Wanaweza wasifungane kwenye hizo mechi ambazo umezungumza, lakini kwa zama hizi na kizazi hiki na uhitaji wa mchezo wenyewe, akawepo mtu wa kufanyaje, wa kufungwa, kwamba kivyovyote vile lazima awepo mtu wa kufungwa kwa sababu ya hatua yenyewe, kwamba hatua yenyewe inahitaji uwe na apatikane mshindi na ipatikane timu moja pekee, sio timu mbili.
Kwa njia yoyote, kwa sababu ya hatua ambayo Okay. Naam.
Kwa hiyo hapa leo tutakwenda kushuhudia rekodi mpya kati ya Namibia na Angola. Kwa hiyo tusubiri tuone hii takwimu zitakuja, hizi historia itakuja kuleta mambo gani hapa katikati.
Naam. Tukiwa tunaelekea tamati Beni, katika kuangazia kile ambacho kinaweza kikatokea kunako dakika 90 za Angola, lakini pia dakika 90 za Namibia, kwa sababu ni dakika ambazo wote endapo kila mmoja atatumia vizuri anatinga katika hatua inayofuata. Angola of course wamefanya vizuri katika kundi lao wakiwa vinara alama 7 si haba, lakini ukiangalia kwa timu ya taifa ya Namibia nao pia wanapita kama best loser, manake kuna kitu ambacho wamekionyesha.
Yeah.
Anaenda kukutana na timu ambayo ina wachezaji wawili wanaocheza katika ligi moja. Tunamzungumzia Peter Shalulile, lakini pia tunamzungumzia na huyu Mr.
Yeah.
Kazapua ambaye anacheza klabu ya Chippa United pale South Africa.
Rodi Kazapua, Chippa United goalkeeper, yeah.
Tutegemee kuona consistency ya wachezaji ambao wanacheza ligi za bara la Afrika wakiendelea kufanya vizuri na kuhitajika na vilabu kadhaa.
Ni umezungumza kitu kizuri sana. Namibia ni miongoni mwa timu ambazo yani hazina majina makubwa kivile ya, lakini ile kujitoa ndo kunawapa kunawapa nanili, kuna sijui nisemeje, yani kunawapa ile hii nafasi waliopo, nimalizie tu kwa hii nafasi waliopo kwamba wanajitoa, yani fighting spirit ya mchezaji, commitment yenyewe, unaona, yani uwezo binafsi unaonekana pale ambapo timu inahitaji sasa mchezaji aonyeshe kila alichonacho, unaona kinaonekana kwenye nini, kwenye uwanja ndani ya dakika 90.
Maanake wachezaji wake. Fighting spirit. Naam.
Kwa hiyo Namibia kitu ambacho kinawapa nguvu nadhani ni ile sumu ambayo wako nayo kwenye mwili wao kwamba sisi
Kwa kuhitaji kufanya kitu kikubwa katika michuano hii.
kwenye michuano hii na hawana majina makubwa, lakini sumu alionayo ni kubwa kuliko majina ya wachezaji. Hicho ndio kitu ambacho kinafanyaje kinawapa.
Okay.
Nadhani wamejengwa sana kisaikolojia kwamba nyinyi mna uwezo wa kupambana na timu yoyote ile na mkapata matokeo mbele yao. Wamefanya hivyo kwenye taifa kubwa kama Tunisia.
Naam.
Kila mtu anajua historia ya Tunisia kwenye soka la Afrika ikoje, kwenye kuwatengeneza wachezaji hata upande wa vilabu vyao.
Naam.
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo kiufupi haiimbwi, lakini sumu walionayo kwenye kupambana ndio inawapa nguvu na inawapa nafasi ya kufika ambapo tunavyozungumza hapo hatua ya 16 bora. Pengine ni historia kwao. Sidhani mara ya mwisho sijui wamefika kwenye hatua hii ilikuwa ni lini, lakini kwa haraka haraka muda mrefu, lakini kiufupi hawajawahi kufika kwenye hatua.
Muda mrefu kama kuna nani.
Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza wanaandika historia, lakini cha pili wanakwenda kuandika historia na wakiwa na kizazi ambacho pengine kitakuja kuacha rekodi kwa upande wao kwamba tuliingia hatua ya 16 bora tukiwa na hao wachezaji ambao watakuja kuacha legacy.
Okay. Naam.
Ilikuwa kama ni taifa dogo ambalo linafanyaje linachipukia kwenye soka la Afrika.
Kwenye soka la Afrika.
Angola na wenyewe Vile vile kwamba wana majina makubwa, lakini wachezaji wao wanafanya vizuri, na kitu ambacho kipo asilimia kubwa ni kujitoa kwa wachezaji, wanajitoa sana kwa sasa hivi, lakini wao Angola kidogo wamewekeza kwenye soka lao, asilimia kubwa wameenda kupandikiza nje, sasa kwenye mataifa ambayo wanawatawala.
Naam.
Unajua Angola ametawaliwa na Wareno kule, so, ya Portugal.
Yaliwatawala na Portugal
Kwa hiyo asilimia kubwa na wachezaji wanatoka nje wanakwenda kucheza Portugal, wanaenda mataifa makubwa, maana yake kwamba kuna channel ambayo wameshaitengeneza, naona sasa hivi kidogo imeanza kuwalipa.
ambayo sasa hivi inaanza kuwalipa.
Kwa hiyo
Tumalizie upepo ambao wametoka nao Angola katika hatua ya makundi wakiwa kama vinara kwenye kundi lao. Inatosha kuhukuma moja kwa moja kwamba leo wanaenda kuchukua alama tatu mapema hata kabla ya dakika 90 kutamatika dhidi ya Namibia, Ben.
Yes, unaweza wakaenda nao wakasema why tulishinda mechi tatu, mechi mbili na kudraw mechi moja kwenye makundi, kwa nini tusiende kushinda hata hatua ya 16 bora? Umeona, inawezekana, lakini hatua 16 bora kama ambavyo nishazungumza awali, ina uzito wake, ina mahitaji yake, inahitaji upambanaji mara pengine maradufu zaidi ya ule ambao wachezaji walikuwa wanaonyesha kwenye hatua ya makundi.
Naam.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwa upande wa Angola, kama wachezaji wameshajitengeneza hivyo kwamba tumefika hatua 16 bora, kile tulichokifanya
Naam. Si kwa bahati mbaya, maanake tumeonyesha uwezo wetu.
kama tulichokifanya hatua ya makundi, inabidi twende tukifanye nini hatua ya 16 bora, tufanye vizuri, tupambane, twende pengine hata robo finali, japokuwa tuimbwi, lakini twende tukapambane kama vile vile ambavyo tulipambana hatua ya makundi na tukafanya vizuri. Sasa hivi tunavyozungumza tuko hatua ya 16 bora. Nadhani watakuwa wamefanya jambo jema sana kama watakumbuka hilo, watakumbuka hicho ulichokizungumza. Naamini hata mwalimu mwenyewe atakuwa amewatengeneza sana kina Luvundo wale, kina sijui Cavalero anacheza lile yule Ufaransa yule.
Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo watakuwa wako njema sana.
Na dakika 90 zinaweza zikawa za aina gani? Pengine mikwaju ya penalty inaweza ikahusika kwa namna unavyoangalia prediction yako kwa upande wako,
Dakika 90 mimi naziona dakika ambazo zitakwenda kuwapa wakati mgumu sana Namibia, kwa sababu ukiwatazama Namibia, miongoni mwa timu ambazo zilikuwa timu ya kwanza kufunga magoli mengi ilikuwa ni Namibia, walifunga goli 4 dhidi ya South Africa.
zinaenda kumaliza mchezo au unaona
Umeona? Kwa hiyo sasa ambao na wenyewe na kibarua kizito kweli kweli dhidi ya Morocco.
ambao unaona kibarua dhidi ya Morocco dhidi ya Morocco, Wadi Regragui, na amefunguliwa yule kocha,
Na amefungwa. Sawa, lakini tukirudi madhaifu yao ni eneo lao la kujilinda. Naruhusu sana kushambuliwa muda mwingi. Walikuwa na hata mechi wanashinda Tunisia, kitu kilichosaidia ni counter attack. Nafasi moja walipata ya mpira wa kuvizia, na ni kweli na wachezaji wanaokimbia, unaweza ukawa na mpira mguuni muda mrefu, akina Peter Shalulile wale wana kasi wakaenda wakascore.
mipira ya kuvizia, mipira mirefu count, wana kasi. Naam.
Kwa hiyo nafasi naiona sana kwa naomba Angola asilimia 30 kulingana na aina ya kikosi alichonacho na upambanaji ambao nimeona kwenye mechi zao za hatua ya makundi.
Naam. Hicho ndicho kilichojiri katika tathmini za uchambuzi wa mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili, timu ya taifa ya Namibia ikishuka leo dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Angola katika mchezo wa kwanza hatua ya 16. Mimi ni Karebo Mashaka, niko na mchambuzi wangu hapa Victor Misana ambaye amehusika kwa engo ya udadavuzi na kuangalia kwa kina takwimu na kile ambacho kinaweza kutokea dakika 90. Nyuma kamera amehusika Goodluck Muhete.